Kwingineko, shule nyingi sasa zimeongeza juhudi na kuweka mbinu tofauti za kufuata masharti ya Wizara ya Afya ili kuzuia maambukizi ya COVID-19 shuleni. Katika shule ya Ololua iliyoko eneo la Ngong, baadhi ya masomo yanafanyika chini ya mti. Hii leo mawaziri 7 walitembelea shule hiyo kutathmini jinsi zoezi la ufunguzi wa shule linaendelea. Makori Ongechi anaarifu.
Msafara wa mawaziri 7 ulioongozwa na waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i uliwasili katika shule ya Ololua, kaunti ya Kajiado muda mfupi kabla ya saa 5 asubuhi. Baadhi ya masomo yalikuwa yanaendelea chini ya miti au nje peupe. Hili ni darasa la 4. Mwalimu hapa anafunza somo la muziki. Licha ya changamoto za hapa na pale, wanafunzi walionekana kuwa na kiu ya kutaka kujua zaidi, wengi wakifurahia somo hili, wamemakinika na kufuatilia kwa karibu. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha alisifia mbinu hii.
They must be innovative. The best classroom here today is that classroom under that tree. And the reason is very simple. Trees add oxygen to the air and take away carbon dioxide. And so as far as children are concerned, that is the best classroom.
Kando na masomo ya moja kwa moja, sasa kuosha mkono mara kwa mara ni lazima, na utaona wanafunzi wakikimbia kunawa mikono yao, ikiwa sasa ni jambo la kawaida. Waziri Matiang'i akiwasilisha ujumbe wa serikali, huku ikibainika kwamba makatibu katika wizara zote wameagizwa kuzuru sehemu zote nchini kutathmini jinsi ufunguzi wa shule unaendelea na kwamba watoto wote wamefika shuleni.
We are all pulling together as a country, and we are spending all our time around, going to schools, sitting, working with our teachers and other people, make sure this works well.
Na katika mtaa wa Umoja, masomo yanaendelea katika darasa hili la PP2 katika shule ya msingi ya Fadhili. Mwalimu anakiri kuwa watoto hawa wadogo wanahitaji kuangaliwa kwa makini zaidi, kwani husahau kwa haraka. Na wakiwa darasani hadi wakati wakienda nje kula, wanafuatiliwa kwa karibu.
But today it's a bit different. You find that we are teaching about COVID-19, what is to sanitize, what is to mask, what is to keep distance. They should also understand that there are effects of removing a mask, exchanging masks in class, and interaction.
Mikakati tofauti ikiendelea kuwekwa, tume ya kuajiri walimu nchini TSC pia imetoa mpangilio unaolenga kuwakinga walimu na athari za Corona. Taarifa kutoka kwa tume hiyo sasa inaashiria kuwa ushauri utakuwa unatolewa mara kwa mara kwa walimu wanapoendelea kutoa mafunzo katika kipindi hiki. Ujumbe mzima wa serikali ukiwa umetoa hii leo hapa katika shule ya Ololua kutathmini ufunguzi mzima wa shule. Taswira kama hii ambayo ipo nyuma yangu ndio sasa kawaida ya kila siku wanafunzi wanaporejelea masomo. Makori Ongechi, runinga ya Citizen, katika shule ya msingi ya Ololua, kaunti ya Kajiado.